Habari zenu vipenzi, leo nataka niwaelekeze jinsi gani ya kusafisha nyota yako, ya kusafisha mwili wako, ya kusafisha mwili wako kwa ujumla pamoja na nyota yako. Siku hizi mambo yamekuwa ni mengi mengi mengi, watu wanachafuana, watu wanaharibiana. Mtu akikuona tu unapata riziki, unapata 200 300, mtu ndo anakuja hapo hapo anataka akuharibie. Anakuharibia mambo yako yanakuwa hayaendi, pesa haupati, na hata ukipata pesa inakuwa haikai. Unaweza ukapata pesa leo, lakini ghafla tu ile pesa ikawa imetoweka na usijue kitu gani umenunua. Unajishangaa sasa, mbona mimi nilipata pesa lakini hata nilichonunua sikioni, na pesa yote imekata imeisha. Changamoto hizo zipo, matatizo hayo yapo. Mtu anakuvuruga mwili wako, anakuvurugia nyota yako, anakuharibu. Unaweza ukawa ukipata pesa tu linatokea tatizo, basi unahakikisha mpaka unaitumia ile pesa inakwisha. Ikiisha sasa ndo unapata pesa nyingine, na mwingine hapati kabisa, na mwingine akipata basi inatumika vurugu vurugu, haijulikani imetumikaje, inakwisha. Kwa nataka niwaelekeze jinsi ya kutatua hizo changamoto ukiwa nyumbani kwako mwenyewe. Mwache kwenda kwa waganga huko mnaenda mnaliwa pesa, hapana. Kwa waganga unakuja, wateja wanakuja kama una tatizo kubwa, una changamoto kubwa, lakini ya matatizo madogo ya kusafisha mwili, ya kuweka mwili sawa, ya mvuto, ya ndele, ni vitu vya kawaida na vitu vidogo unaweza ukajifanyia hata wewe mwenyewe ukiwa nyumbani kwako. Kuna wale watu waliokuwa nje ya nchi, waliokuwa mbali, hawawezi kunifikia, hawawezi kuja. Hakikisha unafuatilia video hizi kuanzia sasa hivi. Nitaanza kuposti namna gani ya kutatua shida ndogo ndogo ukiwa nyumbani kwako, kwa sababu vifaa vyote, dawa zote zinapatikana maduka ya asili nchi zote. Hakuna nchi ambayo inakosa duka la dawa za asili. Kwa hiyo fuatilia video zangu mwanzo mwisho. Hakikisha una subscribe, unagusa na alama ya kengele ili nikiposti video ya kwanza kufikia. Video ya pili inayokuja ndo natoa ufafanuzi jinsi ya kutumia hizo dawa na kuzipata.